Kuna ushauri mnaniambia, mchungaji, usalama wako jiunge na chama kimojawapo cha siasa. Vyama hivi mimi naviona vina umoja na kwa mabaya. Mimi siwezi kufichia siri ukifanya baya. Hata kama tulikuwa rafiki jana, leo na kulipua. Kwa nini tusiamini kwenye strategy mbili tofauti? Wakati kuna wengine mnataka ukombozi kwa nguvu ya umma, wawepo watakaoinuka kutafuta ukombozi kwa nguvu ya haki. Ili nguvu ya umma ikishindwa, nguvu ya haki inawezekana haitashindwa. Sababu hawa Chadema wanasema ni nguvu ya umma, hawa CCM ni nguvu ya mali na nguvu ya mamlaka. Wanarun na wanafikiria kuendelea kuishi kwa sababu ya nguvu ya mali, ndio wanaosimamia kila kitu ndani ya nchi na mamlaka walio nayo. Hawa wanataka na wenyewe wafike hapa kwa kutumia nguvu ya umma bila kujalisha huo umma ni wa wazinzi, ni wa wezi, ni wa rushwa, wabaya tu na wenyewe wanaoshiriki kila kitu, ambao ni rahisi hata kama watafika kwenye mageuzi yale na wenyewe wakawa wabaya vile vile. Hiyo movement inapokwenda, mimi nimetoa pendekezo, ni vizuri ingekuwepo na movement nyingine, nguvu ya haki. Yani na wenyewe wanaweza wakaja kuwa na sauti kubwa, lakini msiwatoe kwenye haki kwa sababu ya hatari inayowakabili. Yaani kwa sababu wako kwenye hatari na wenyewe waone sasa kwa hali hii, hebu ngoja tu tujiunge huku tuanze kuunga mkono kila kitu. Nikasema nimeyapima haya, namuomba tu Mungu nibaki hapa. Kwa sababu sio lazima uje ushindi uje utokee mimi nipo. Sio lazima ushindi utokee watu wasemage ni mimi niliyetokeza. Mtu yoyote mwenye akili nzuri ama wacheza mpira anataka ushindi tu utokee. Yaani ni ushindi utokee, yani utokee yani. Hata kama yeye hajacheza, ushindi utokee. Ndo akina sisi. Mimi sio lazima yani ije sema Mbarikiwa alipigania nchi, hakuna lazima. Mimi ninachotaka tu ushindi utokee. Haki ije itawalepo. Haki ije itawalepo. Ni hilo tu. Fahari si nani kasababisha.